Gilly Bonny Online TV.
Okay, sawa. Na juzi ulizungumza swala la tozo kwa kirefu sana. Sio vibaya ukatuambia, ukatoa sasa ushauri ya kwamba wamekupinga sana najua.
Wewe hujasikia wananipinga watu? Basi walevi wanakunywa konyagi wale.
Wamekupinga sana najua.
Walevi. Hiyo mtu usiongee na mlevi. Walevi wanakunywa mikonyagi huko, wanakunywa mitaputapu yao. Wanakunywa kuta bangi bangi huko. Na mimi ndio mimi sijawajibu.
Ni njia gani ya busara ingetumika mzee wa UPAKO kwenye swala la kodi?
Yaani kivipi?
Kwa namna ya ushauri sasa, nini unamwambia Waziri Mwigulu Nchemba sasa hivi? Nini unamwambia Rais Samia? Nini unawaambia Watanzania kwenye kodi
Kwa Watanzania nasema
na tozo?
hakuna namna. Hata nchi tajiri duniani, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, wanalipa kodi. Ni lugha tu tozo iko, lakini kutoa hela kwa ajili ya nchi.
Okay.
Ziite hivyo tunavyotuita wewe. Kutoa jasho lako kwa sababu ya nchi. Hiyo kwa Watanzania. Huwezi ukasema naipenda nchi yangu bila kuisupport kwa jasho lako.
Okay.
Katika Biblia anasema utoaji sadaka, kutoa fedha kanisani kunaongozwa na kupenda. Mtu yote anayependa nchi hii Tanzania hawezi kusema sijui natoa sana hela, natoa sana hela. Unajua huyu mapenzi ya nchi hayapo. Watanzania wanapenda nchi yao kama wanapata maslahi. Kampa cheo, kamteua kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Anapenda sana nchi hii. Penda sana nchi hii. Walipenda nchi hii wale wa zamani, kina Mzee Kingunge wale, kina Kawawa, kina Nyerere. Amini usiamini. Wale ndio walipenda nchi hii, waliacha kazi. Wale kina Sykes wale.
Sax,
Sachs wale ndio walipenda nchi hii. Wale kina kule kwa Azizi Ali wale ndio walipenda nchi hii. Walikuwa wanajinyima fedha zao ili nchi hii ipate uhuru. Sisi hatuko tayari kutoa hata shilingi 10 tu, shilingi 1000 nchi ijenge barabara. Nini kinachotokea? Mapenzi ya nchi hayapo ndani yao.
Okay. Kwa hivyo kwa 100% unaridhishwa.
Nakwambia kweli. Na wale ambao wanasema hamna kutoa tozo ni wasiotoa. Wanaotoa tozo na kodi hawasemi.
Okay.
Nikatuma kanisani. Mtu anasema sadaka zimekuwa nyingi, ni ambaye atoe. Muulize umetoa ngapi? Wanaotoa hawasemagi. Chukua tu bahasha hiyo. Sadaka sio ya nini, sijui sadaka sio ya mavuno. Hawasemi. Hanunguniki.
Miongoni mwa watu waliokuwa wanajibu kile ulichokizungumza ni mmoja wapo, niliona amecomment kwamba unasema hivyo kwa sababu wewe hauna shida.
Shida vipi? Kivipi? Mimi leo nimetuma hela, hata sasa hivi nimetuma hela hapa, nimekatwa zaidi ya shilingi 5,000. Nimetuma hivi hapa nakatwa biti. Nadhani kwa sababu tozo huwa nadhani sio chini ya shilingi 30,000 kila siku.
Okay.
Ni amara yangu. Kwa sababu mzee sadaka ya mtoto, sadaka watu wanatoa njaa simu. Zinakatwa tozo sadaka. Kivipi sigusu vipi? Mimi sinaweka mafuta sheli. Nakatwa tozo mbalimbali. VAT kila kitu. Huu si umeme. Nakata kodi kivipi si kivipi? Lakini natazama upendo wangu kwa nchi yangu. Sioni maumivu. Najua najenga barabara. Kujenga barabara ni kazi ya Mungu, ni Injili, ni Torati, ni manabii. Mungu ndio aliagiza mtajenga nchi kwa jasho lenu, kwa kodi zenu. Mungu alisema.
Sawa. Tuhitimishe kwa hili moja. Ni mambo ya kitaifa mzee wa UPAKO. Hivi wapinzani unaona wapi sasa hivi?
Kivipi?
Wapinzani, vyama vya upinzani, Chadema, ACT, NCCR Mageuzi na nini. Wewe ni kiongozi wa kiroho sawa, lakini najua unafuatilia mambo ya nchi ya kitaifa, na katika waamini wako najua kuna wanasiasa.
Siwasikii siku hizi wapo.
Nakuulize wewe.
Sijui, yaani siku hizi wala sio wametulia, sijajua. Lakini kama sio mpoa poa kidogo, sijajua kuna nini.
Unaweza kuwashauri nini?
Hapana, ni kwamba kwa mfano rahisi tu. Rahisi kabisa kabisa. John alipunguza makali ya wapinzani.
Okay. Haya tu Magufuli sasa.
Sana tu. Kupiga marufuku mikutano ya hadhara, la, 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 la. Japo mimi sikubaliani na jambo hilo.
Alikuwa rafiki yako lakini umetuambia.
Sana tu.
Uliwahi kumwambia?
Sasa rais wa nchi huwezi kumshauri hivyo. Sababu unapewa unaangalia saikolojia yake.
Kwa hiyo nilikuwa kuna taratibu zangu natumia kumshauri.
Okay.
Kuna utaratibu wangu natumia kumshauri. Huwezi kutoka hapo kwa sababu rais wa nchi, Biblia inakataa. Kuna namna ya kumshauri. Alafu kiongozi huwa hashauriwi. Kiongozi anaomba ushauri.
Okay.
Huwezi kumshauri kiongozi. Unamuomba ushauri.
Okay.
Ukiona kuna jambo unamuomba ushauri. Sasa John alifanya vile. Sasa ile hali ina manufaa yake na ina madhara yake. Unaelewa?
Naam.
Madhara yake ni ule ukiukwaji wa katiba. Lakini pia kwa wapinzani wajioje, amini usiamini, vyama vya upinzani kama Chadema kwa kuwa na nguvu ambayo walikuwa nayo kabla ya John hiyo miaka 5, zoezi la kuwapanga machinga lingekuwa yani lisingeenda hivi kwa utulivu namna hii, amini usiamini.
Ila juzi sasa hilo la kuwapanga wamachinga.
Ila juzi hili ambao mama utawala umefanya, pamoja na serikali kutumia lugha nzuri, hatuwaondoi, tunawapanga. Umeelewa?
Naam.
Kama hizo ningefanyika wakati ule miaka 5 kabla ya John, amini usiamini, Arusha, Dar es Salaam, sijui kule Musoma, lisingefanyika kwa utulivu namna hii. Sasa wapinzani ndio wajioji. Umeelewa?
Naam.
Kwa sababu nyinyi, kwa kiukweli vyama vya upinzani tunavihitaji kama nchi kwa sababu ya mawazo mbadala, lakini yawe ni kujenga nchi.
Naam. Okay.
Mawazo mbadala bila kuhatarisha usalama wa nchi, mawazo mbadala bila kuhatarisha umoja wa nchi. Tunahitaji mawazo mbadala. Ndio maana vyama vya upinzani viko ndani ya katiba.
Okay.
Bila vyama vya upinzani imara hatuwezi kupata sehemu imara. Watapata sehemu imara inayotokana na vyama vya upinzani imara vyenye nguvu. Hawa jamaa wakizoofika, wakati katiba inawaruhusu, unapata chama cha sehemu dhaifu.
Okay.
Umeelewa baba?
Naam.
Umeelewa?
Ndio.
Hawa wa CCM watabweteka, wataanza vita ndani kwa ndani, wao kwa wao. Hiyo ndio sheria ya maumbile.
Okay.
Ndio. Wanapokuwa na nguvu wale wapinzani wale, CCM ndio wanakuwa na umoja zaidi.
Okay.
Wale wakizoofika, hawa wanaanza kupigana wao vita kwao kwa wao. Sasa wale mavyama kama Chadema, TLP, NCCR Mageuzi, tunawahitaji mawazo mbadala nchi inawahitaji, lakini bila kuhatarisha utulivu, usalama wa nchi, umoja wa nchi, mshikamano wa nchi. Umeelewa? Umeelewa mpaka? Sasa wao nitakuwa hawa Chadema waanze kujua hilo. Hivi kwa nini zoezi kubwa kama limefanyika kwa amani? Mimi nasema kwa sababu pasina wao. Kwa hiyo hata kama kesho kutwa awamu ya 6 ikasema hapana, tushirikiane kujenga nchi yetu pamoja, sisi wote ni Watanzania, lakini ushirikiano huo usababishe vurugu, uhasama, chuki, piga magari mawe, yani mambo yale ya kijinga yale. Hapana.
Okay.
Tufanye siasa za kistaarabu tukiwa na nia moja tu ya kujenga Tanzania yetu.
Hili litakuwa la mwisho. Wapi wanakosea, warekebishe walipokosea kwa upinzani?
Wanani? Sehemu kubwa wa jamani wazuri. Mimi wasipendi tu ile yani kwanza mimi sipende ile wana kesho anakuwa anahama chama hiki, kesho anaenda sehemu sinaunga mkono, wanavunja moyo watu. Unajua watu waamini ukiwa mpinzani basi ni kama sasa kesho unahama huku unahamia kule. Nakawa jamaa bwana. Sasa ndio wao, mimi nasema sehemu chache wanakosea, lakini ukiwasikiliza wanaita afya ya kisiasa katika nchi.
Okay.
Wanaita changamoto kwa nchi, kwenye nchi. Wanaita vitu fulani. Unajua wakibaki pia sehemu peke yao si nzuri sana. Lazima Mwalimu alikuwa na akili na mzee wake na mzee Ali Hassan Mwinyi kuwaruhusu hawa. Kwamba hapana, tumefika mara nahitaji. Hata kama asilimia 80 Tanzania imekataa, asilimia 80 Tanzania imekataa, lakini hawa tunawahitaji. Tunawahitaji kwa mazingira ya sasa. Kwa hiyo bado nahitaji vyama vya upinzani imara, lakini tusiharibu umoja wa nchi, usalama wa nchi, mshikamano wa nchi, tusivuruge nchi.
Okay.
Yaani nasema vyama vingi vije viimarishe umoja.
Sawa.
Vyama vingi vije viimarishe undugu. Unasikia? Vije tu na pia vichochee maendeleo ya nchi. Vifanye sehemu isilale sana, isahau sana. Kwa sababu bila hivyo ndio wanakuja vijana wa mikoa kwa wilaya, wakisha kuteuliwa tu wanakuwa miungu, wababe, hawataki kupokea simu za watu wanyonge. Yaani ndio na hawa jamaa wanasinzia sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasema vyama vya upinzani labda kawa wanaviona vifai, basi tuviwe rasmi, tuviondoe rasmi. Badilisha katiba kama tuna chama kimoja.
Sawa.
Na ikawa tunasema nchi ya vyama vingi hapo mnavizoofisha. Sasa watasema ule wewe mtu hapo mnafiki, mbona hukusema kwa Magufuli? Unajuaje sikusema?
Sawa sawa.
Unajuaje? Sasa wewe kusema uweze kwenda kwa rais wa nchi afu naongea hivi. Yule ni rais wa nchi. Rais wa nchi kuna maana, kuna namna yake ya kuzungumza naye.
Sawa sawa. Mzee wa UPAKO bwana, nimefurahi sana na mahojiano ya leo. Kanisani hivi ni vipi, ratiba inakaaje, walau tumalize na ili tujue. Ingine kuna mtu katizama interview anataka kujua.
Si kesho maombezi ni kesho Ijumaa na Jumapili saa 4 asubuhi.
Unakuwepo mwenyewe? Ijumaa?
Ijumaa kesho na Jumapili
Jumapili saa ngapi mpaka saa ngapi?
kuanzia saa 4.
Ibada. Kuanzia saa 4.
Saa 4 mpaka saa muda haujulikani, mpaka saa 11. Hiyo si huduma ile. Tungoja uje kusali, kama hiyo mnasali hata masaa mawili matatu naondoka, kisa ujue huduma watu huduma huwezi kusema muda, lakini angalau hizo waliingia saa 12 hapa tumemaliza. Lakini hilo mwende nalo kwamba kulipa tozo ni lazima, lakini mnaweza mkajadiliana pengine viwango na namna ya kulipa.
Okay. Okay.
Kwa mfano na sasa serikali siwaandikie watu sana tozo tozo inakuwa nyingi nyingi, mnawasili watu kisaikolojia. Unajua unaweza vitu katoza ikawa shilingi 1000 tu, lakini maneno tozo tozo tozo, kumbe kaandika neno moja tu tozo. Unaelewa mpaka hapo? Nyie kwa serikali ndio mnagawana.
Okay.
Kwamba wewe VAT hizi nachukua hii, chukua hii. Kiwa unawaandikia nyingi, inanitisha. Sisi tumekata VAT, tumekata M-Pesa, tumekata ya serikali. Mbaya. Kwa hiyo tunaweza kutumia lugha nyingine nzuri zaidi, lugha kidogo ile korea munyu kwenye mambo ya tozo. Lakini kutoa tozo, nasema tena, hatuwezi kujaza anga la Tanzania manunguniko kwa mambo yanayozungumzika.
Sawa sawa.
Amini usiamini, manunguniko ni shetani, umleta shetani. Manunguniko ni uchawi. Manunguniko yanavunja moyo, yatamfanya rais wetu asilale. Kwa mfano jana nimesikia mtu mmoja ameongea neno kubwa ili wasilipuuze. Mwandishi mmoja wa habari wa BBC nadhani anasema rais umeleta hela, rais umeleta hela. Ile kweli ni nzuri, lakini kisiasa ina matatizo.
Okay.
Waseme sana wananchi wametoa kodi.
Okay.
Kisaikolojia ya binadamu, useme rais ameleta hela, watu waone kama wahusiki sasa. Kwa rais aletaga hela. Kwa rais aleta hela. Imeanza juzi kwenye awamu ya 5. Mimi nilikuwa naongea na Rais Samia, ningepata nafasi ningeambia rais hiki kitu achana nacho.
Okay.
Usikubali watu wakusifie sana, kwanza ni unafiki.
Okay.
Usikubali kabisa.
Unataka isaundije mzee wa UPAKO?
Serikali imetoa fedha.
Okay.
Serikali imetoa fedha. Asante rais kwa maamuzi. Asante walipa kodi, asante wakulima wetu, asante wafanyakazi. Kazi yenu si bure. Kazi yenu ndio barabara hizi, ndio hospitali hizi.
Sawa sawa.
Lakini asilimia 90 nasema rais ameleta hela, ameleta hela, ameleta hela. Afu kisha naambia tueni tozo. Binadamu wana mipaka ya kufikiri na kuelewa. Lazima utembee mle mambo wamo. Sema maneno kwa shabaha. Asante. Kwa mfano ni vizuri kumtukuza rais, kumheshimu, lakini msizidi sana.
Okay.
Umeelewa kama? Na mimi ningekuwa nasema na waziri mkuu au na rais, ningesema Mheshimiwa Rais, wakishakusifia sana, wakisifia sana, we summary kule juu, maliza mazungumzo.
Okay. Okay.
Tena pale pale, asante waziri kwa pongezi nyingi za hela, nimeleta barabara, nimeleta hela za nini, asante waziri. Lakini asante sana iende kwa wakulima na wafanyakazi.
Okay.
Na hawa waende kusifia hivyo, waendelee, maana ni vizuri pia. Mtu kumpongeza inampa nguvu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Msiache, ndio Ndio saikolojia ya binadamu. Mheshimiwa Rais, barabara, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ni nzuri. Lakini wewe unasema asante kwa shukrani, asante kwa pongezi, asante sana, lakini zaidi sana shukrani hizi ziende kwa wafanyakazi na wakulima na Watanzania. Tunaona nchi inatulia. Na hiyo ndio Watanzania tulivyo.
Sasa nime moja la mwisho. Wakati tunazungumza nika of course mimi sio nabii, lakini pia kwa level yako ni mdogo sana sana sana. Kama kwenye siasa unafiti hivi, una mpango bungeni tukuone, au hata diwani basi kwenye eneo lako la
Kwani unadhani nafiti? Kwani unasema hivi?
Nakuona maana una madini.
Mimi nafiti kwa mtu.
Lakini pia kama umeweza kuongoza kanisa hili kwa miaka yote hiyo, manake ni kiongozi wewe.
Ni kwamba unajua sasa hivi nikisema siwezi kuwa mwanasiasa sitaeleweka. Kwa sababu kuna wachungaji walikuwa bungeni kule. Na mchungaji mwenzangu mmoja hapa alishasema mimi sitaki wabunge, si wachungaji ndio bora. Sasa ndio kama mimi ndio mwenzako alisemaga mbona. Kwa hiyo ni vizuri unihukumu kwa miaka 7 ya mbele, hatuyajui na mwachia Mungu. Mimi nimepata nafasi ya kuhojiwa na watu wazito kabisa katika nchi hii, katika chama, walikuja hapa kwangu. Kwa mzee wapako, unaonaje bunge la katiba, unaweza kwenda bunge la katiba? Sababu rais anateua watu kutoka ile mifumo, ndio inamwambia. Kwa hiyo akilizia ndio anakubali. Uteuzi hauanzagi tu wewe, uteuzi unaanza kule chini, mifumo ina umesikia? Rais akilizia kwamba basi sawa. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi nadhani katika viongozi wa dini ambao angeweza kwenda kwenye bunge la katiba, na mimi nilikuwemo. Kwa hiyo jambo nilikataa pale pale nilipoulizwa na yule bwana mkubwa. Nikamwambia mimi kwanza sifa sina za kuwa mwanasiasa.
Ndio.
Lakini siwezi kutolewa kwenye reli. Mimi ndakufa nikiwa mchungaji. Wewe usiongee tu habari ya siasa. Mimi mwenyewe mpaka leo sijiiti mtume wala nabii wala askofu. Wewe ushangae.
Nimeona tu mzee upako, mzee upako.
Mchungaji. Lakini mimi kwenye kanisa langu mfano na Makambako kuna tawi pale. Yule bwana mdogo anajiita ni mtume Mwampashi. Lakini mimi ambaye ni senior mwenyewe ni mchungaji. Bali kibibilia mtume ni mkubwa. Yaani mtume ni cheo kikubwa sana. Mimi bado ni mchungaji. Mimi ndio mwenyekiti, ndio mwenye hii dini. Mimi ndio founder wa GRC. Lakini sijiiti askofu. Kama sijiiti askofu wakati bado nina sifa. Kuna watu wengine sifa kama zangu hawana. Kwanza ni wachanga, wana miaka 7 katika huduma, wengine miaka 20, lakini maaskofu. Mimi nina miaka 40, lakini bado nasema Pastor Antony Lusekelo. Hata huwa na continue analazimisha katika bishop, sasa futa hiyo. Kama naweza kukataa kuwa askofu na sifa ninazo, je, siasa? Kuna vijana wadogo sana huko kihuduma hata kiumri ni maaskofu. Umesikia? Lakini mimi mchungaji. Kibibilia mchungaji ni cheo cha chini ya nabii na mtume. Lakini mimi nani? Kwa sababu askofu anateuliwa na wachungaji wenzake. Yeye anakuwa ndio mchungaji wale maaskofu wachungaji. Anachunga wachungaji. Kwa hiyo ni cheo kikubwa. Mimi sifa ninazo lakini bado nani? Hata shati nimevaa hii ni la kichungaji. La kiaskofu lile nini? Zambarau. Hii la kichungaji. Kwa hiyo mimi sitegemei. Si mtu wa hivyo. Sitegemei. Napenda na wapendwa na siasa, naheshimu siasa, lakini kamwe mimi siwezi kuja kuwa mwanasiasa. Na vitu viwili Mungu namuomba. Cha kwanza, sipendi watoto wangu waje kuwa wachungaji kama mimi. Naomba Mungu usiku na mchana.
Sababu gani sasa kwamba kwa nini kizazi kisiendelee?
Hii kazi ngumu sana. Kazi ya lawama. Hata mimi kuwa mchungaji, kwa sababu hamjaniuliza, Mungu alitumia baada ya miaka 3 ya uchungaji wangu, Mungu alitumia nguvu sana. Nilichukia uchungaji sana mwaka 89. Mpaka nilikunywa sumu mimi. Nilikuwa kunywa sumu mara 3. Tena sumu nzito.
Ulitaka ufe?
Hey, sumu si unakufa. Nimekunywa mimi chloroquine zaidi ya 300 hivi. Nikaenda pale pale Mbeya hoteli tunaitwa Tumaini Guest House.
Nikajifungia nikaandika ninakotoka. Babangu ni Mnyakyusa Mwakaleli, ni mzaliwa wa Iringa, Antony Lusekelo. Wale watu ile hoteli wakanichukua asubuhi kama maiti wakanitupa njiani. Sijui ilikuwa nikasha nimeamka niko hospitali rufaa, babangu baba amenizunguka. Lakini nikawaficha nimekunywa sumu. Baadaye majaribio matatu baadaye ninywa maji ya betri. Nikanywa kwa maji ya betri nikanywa, yaliishia kwenye moto hapo. Sitaki uchungaji, kazi ya lawama, kazi ya umaskini. Unahangaika na maisha ya watu, maisha ya watu, au waombe wapone, wafunguliwe, wawe na upendo. Yaani ni usumbufu. Mimi sio na hata nashangaa watu wengine wanang'ang'ania uchungaji na washangaa. Kuna mashamba, kuna kazi kwa. Na mimi na magari hapa zaidi ya 12 ya utalii. Kwa nini sipeki mbugani? Sababu ya uchungaji. Mimi na gari hapa Defender hizi ni mnaoza za kitalii hizo. Kila siku sikosi zaidi ya milioni bilioni 3 kila siku. Kwa siku 10 na milioni 30 ziko tu. Sasa washangaa tunaangalia uchungaji mpaka unatoa unabii wa uongo. Ili tuwe na watu. Kupitia watu kwa mtu kupitia njia ya uongo, maana mnaweka unabii hapa nimewalinda tu. Lakini ningeingia ndani. So nalinda zaidi vijana wangu. Mpaka wana makanisa, yani kasheshe, songo mbingo. Mimi na shida kuelewa. Shida kuelewa kabisa. Mimi naomba Mungu mwanangu Salome, Mordekai, Mishaeli wasifanye kazi hii. Mungu awaite wawe mainjinia, wawe wanasiasa, wafanye kazi za kilimo, za biashara, sio kazi ya uchungaji.
Umesema una mambo mawili unamwomba Mungu, moja ni hilo watoto wako wasio wachungaji, lingine na siasa.
Sina siasa. Sitaki kuwa mwanasiasa.
Sasa nani ataendeleza mzee wa upako?
Kuna watoto wa kimwili na wa kiroho.
Okay.
Sasa wewe baadaye ukaamua kwa mno mzopako, kwa Mungu amekuita ukawa ndio Joshua wangu. Mimi nikawa Musa, kwa Elisha, nikawa Elia, yule akawa sijui Timotheo, nikawa na Paulo. Na nao vijana wangu wengi, mimi kuna wengine ni wachungaji. Mimi mchungaji wa siku nyingi nimezaa watoto wakubwa tu kiroho na makanisa.
Sawa.
Napita.
Yeah.
Napita.
Peter huyo.
Sawa sawa. Basi tuhitimishe.
Basi mtumishi, sisi tukushukuru sana. Tukushukuru sana kwa muda wako na kiukweli umesema mambo mengi sana ya muhimu sana. Na
Unataka kusema nini?
Nataka nifunge.
Ah, wewe unataka kusema?
no, mimi kwanza tukushukuru kwa sababu tunafikiri tumeongea nafikiri imetosha. Sio? Imetosha, tumezungumza mambo ya muhimu sana. Labda kama una muhimu la kumalizia wewe sisi.
La mwisho mimi kama nasema, mwisho mimi nasema, kama nilivyosema mimi kuhusu nchi, hilo ndio muhimu sana.
Okay.
Kwamba tuko vizuri pamoja na mfumuko wa bei, lakini tuko vizuri. Mheshimiwa Rais wa sasa hivi Samia anaweza kweli, sababu ujue ukiosha kwa rais watu wanakuwa wengi, wengi wanakuroga ili wape teuzi, wengine wanatumia friends zao teua watoto wao, wajukuu zao. Mpaka rais usio kuna watu wanamloga. Nakwambia Watanzania, lazima washirikina.
Ili wawateue. Mm.
Wanapiga matunguli nje ya panda. Rais hatuone, system ituone, wanachukua na kutembea uchi baharini. Wengine wanachukua manyanga wanaenda kwenye makaburi. Taja la jina la rais anatajwa kwenye makaburi sasa Samia. Wengine kwenda baharini. Nyota yangu ing'ae kule Ikulu, rais aone nyota yangu. Sasa wewe kwa rais anavamiwa na vitu vingi. Hawa wengine wanamlinda tu ile kimwili, mabodyguard wale.
Mm.
Ndio, nakwambia kweli kwa jina la Yesu.
Kuna mtu atakuwa anajiuliza wakati mzee wa upako anazungumza haya ya rais kuroga, yuko rohoni au anazungumza kwa hivi?
Niko rohoni na nina uzoefu na mimi ni chief.
Mm. Ehe.
Mimi ndio napigana na wachawi, mimi ndio mwenyekiti wa wachawi Tanzania. Kwa mujibu wa Biblia.
Mm. Mm.
Hata ukiandika pale.
Mm.
Kwa mujibu wa Biblia mimi ndio mwenyekiti wa wachawi Tanzania.
Okay.
Huwezi kuroga nchi hii bila mimi. Labda unizunguke.
Mm.
Yaani unipite mimi sijui. Nikiwa kwenye ubiti yangu, mimi ndio mwenyekiti wa wachawi Tanzania.
Mm.
Leo nikiwa katika mwili hivi unaweza kuroga watu, kusumbua watu.
Mm. Mm.
Lakini huwezi kuruka kwenye anga yangu mimi nikiwepo. Subutu yako. Uwe Mzanzibari, uwe si mtu wa Mombasa, uwe unatoka Cuba, uwe unatoka si Malawi, duniani kote unakotoka.
Mm.
Huwezi. Hata utumie, mimi najua vitu vingi. Hata utumie nguvu za marango ya bahari yote, Atlantic, ziwa Ngozi, ziwa Tanganyika, Pacific, mimi najua vitu vingi sana. Na ndio maana umekuwa umedumu miaka yote hii. Mimi nimeingia Kongo, basi passport yangu. Msikia? Mimi nimeona vitu vingi sababu tu hii interview yako ni fupi. Sasa binadamu tunanyumbuka, yani unaweza kuwa baadaye tu. Ndio maana katika mambo yetu sisi ya maombi na kadhalika huwa tuna siku 21 ya kujifungia mahali. Sasa tamaa mzee wako hizi ni hisia, ndivyo alivyo walokole. Mimi ni mzee bwana, na miaka 40, ni mpiganaji. Rekodi yangu iko wazi kama mchanga wa bahari. Umeelewa?
Ndio maana mimi sijayumba, nimekutana na TB Joshua, wengine wamekuwa kama TB Joshua, wameiga kwa TB Joshua. Mimi hakuna, niko hivi hivi tangu Mungu ameniita. Umeelewa mpaka hapo?
Ndio, ndio.
Niko hivi tangu Mungu ameniita. Sijai kubadilika, sijai kufuata mkumbo wa umbile duniani. Nahubiri injili ambayo nilipokea mwaka 83 mpaka leo. Sielewa mpaka hapo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo najua vitu vingi sana. Vingi kweli kweli. Kwa hiyo unaona rais wa nchi pale, ukiwa rais wa nchi hata acha rais mbali, hata ukiwa tu mkurugenzi, wewe ndio umeshika hatima ya watu. Wengine wanaenda kukuomba kwa Mungu, lakini wengine wanatumia ushirikina.
Naam. Ndio, ndio.
Hata ukiwa tu manager au ukiwa mkuu wa mkoa, kuna watu wanakuroga, wengine wanaomba Mungu nisaidie, nani anione, mkuu wa mkoa anione. Mwingine Mungu wake ni mizimu, ni majini, ni uchawi. Mpaka ndio sikia Mungu unakuwa mkuu wa mkoa unaamka mchovu, kumbe watu walikuwa wanachukua nyota yako ili waone. Wanacheza na damu yako ili waone, na mifumo ili waone. Umeona mpaka hapo?
Naam.
Ndio maana unaona kwa watu wengine inawezekana rais amumlindi moja kwa moja, mnamlinda waziri mkuu, mnalinda makamu wa rais, mnalinda nchi yenu kwa njia zingine. Ndio maana naambia kwa ndio juzi mmeona tozo. Sasa Tanzania kaeni kimya. Msiache manunguniko, msijaze hii anga manunguniko. Manunguniko ni uchawi. Shetani atatumia manunguniko kupiga nchi yetu. Mtaanza kidogo kidogo vituo, tozo tozo tozo. Kesho shetani atapiga neno la kuasi nchi yako. Watu wataasi nchi. Alafu mnaingia kwenye uchaguzi wa 2025 unakuwa mgumu. Kumbe shetani mazingira yataanza miaka mitatu iliyopita. Nyie mnaona na hizi tu. Kwa sababu tozo tozo, kitu ambacho kinazungumzika. Mnaweza mkazungumza kikaisha, maana kodi lazima mlipe.
Naam.
Lakini target ya ibilisi ni 25. Mnaona mnaingia 25, nchi sio moja tena. Nchi haina mshikamano tena. Mnakuwa na wakati mgumu sana katika mambo ya kisiasa. Na siasa ukifanya kidogo hivi inageuka inakuwa maafa. Kwa sababu chifu anaona mbali, mzee UPAKO. Sasa hapana, ni tozo, si mzungumze. Kulipa lazima. Mjadala sasa mnalipaje, kiasi kiwango gani? Ndio mjadala.
Awesome.
Kwa hiyo unasema hiyo, unasema naongea nikiwa rohoni. Ndio niko rohoni kabisa. Lakini pia Mungu ni mkubwa. Rais pia anafunikwa na dua za Wakristo na Waislamu, mashehe wanamuombea na maimamu na mapadri wanamuombea. Kwa hiyo na pia nchi inamlinda, si mifumo yao ya ulinzi ipo. Lakini mimi nimesema kwamba rais wetu, msema gani muulize? La mwisho sasa, nilikuwa naongea mimi. Kwamba mimi sasa na rais mwema, rais wetu mimi nashukuru Mungu kwa kuwa na rais kama Samia Suluhu Hassan. Hii watu waweza kuona ni kawaida, mimi sio na sisi pendekezi sababu ya mimi sina tabia hiyo. Lakini tuna neema tulimpata Kambarage. Na neema tulimpata Mzee Mwinyi. Mengine ni maneno tu. Si Mwinyi alikuwa mwizi, si aliiba, kumbe maskini ni mtu wa kawaida. Nyinyi mlikuwa wadogo sana. Lile jengo pale maktaba pale mjini. Inaonekana maktaba iko hivi. Ile barabara pale kutoka hivi. Miaka yote najua ile wakati Mwinyi anaongoza nchi, ilikuwa jengo la Mwinyi hilo. Ndio ilikuwa jengo baba mjini pale. Ndio ilikuwa zuri. Na Mzee Mwinyi na mke wake Mama Site, na Site nani?
City.
Yule, Site Mwinyi. Kumbe hamna lolote Waswahili. Ngurudoto ilikuwa ya Sumai, Sumai, Ngurudoto, Sumai. Hamna lolote. Mwinyi mzee wetu bambam. Akaja mzee Mkapa kama hivyo. Hamna lolote.
Kiwira.
Sijui kajifia mzee watu, kazi yuko kule watu kwao kule. Hamna. Amekuja Jakaya ndio huyu. Ndugu yetu, rafiki wa kawaida tu, muungwana. Au sio bwana? Yuko pale Msogwa pale anatunza wajukuu.
Msoga ya.
Mwenda zake ndio hivyo tena. Samia hamna sema sio rais, ni watu ambao ni wenzetu, ndugu zetu, kaka zetu, wajomba zetu, dada zetu, mama zetu, ndio viongozi wa nchi hao, serikali. Lazima nyinyi mkiumia na wao wanaumia. Ila mambo ya nchi huwezi kuwa maamuzi haraka. Umesikia bwana? Watu wakisema wanasikiliza. Sababu ukiamua kwa pupa utaharibu zaidi. Lakini nasema mimi naunga mkono nchi yetu. Nasema pia naomba tu umoja. Najua tu walevi wanakunywa mikonyagi na mabangi na mapombe ndio watanitukana. Wewe ukinitukana unajua wewe ni muona mapepo. Sasa mimi siwezi kujibu wenye mapepo. Sasa mzee wako unajua wewe ni wewe mlevi, umekunywa mikonyagi yako, umekunywa miwanzuki yako huko. Unaona kwenye mtandao na kabando ka shilingi 1000 huyo kwenye mtandao mjibu mzee UPAKO. Unaojibu jibu hoja. Sio unatoka matusi, jibu hoja. Maana bando yenyewe shilingi 500. Wewe mzee vipi? Wewe umelewa bando 500. Pombe hizo.
Sawa, jamani, tumekuwa na mahojiano maalum na mzee wa upako Antony Lusekelo. Hakuna mtu ambaye hajafurahia mahojiano haya, hasa sisi ambao tulikuwa hapa uso kwa uso na yeye. Naamini pia na wewe ambao unatutazama kupitia Gilly Bonny TV na JW Info, una la kusema, tupe maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una share.
Asante. Na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.